Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 3 mwaka 2026. Tunasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 33 mpaka sura ya 34. Hapa tunaona Musa akiwabariki wana wa Israeli kabla ya kufa kwake. Alikuwa anatoa baraka kwa kila kabila. Ni mambo mengi sana ambayo tumejifunza tangu tumeanza kuanzia mwanzo mpaka sasa tunapohitimisha Kumbukumbu la Torati. Najua utakuwa umejifunza mambo mengi sana ambayo Mungu anataka sisi wanaye tuyajue. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kumcha Mungu ni chanzo cha hekima. Kumcha Mungu ni chanzo cha mafanikio na ustawi. Kwa hiyo ili uweze kuyafurahia maisha na kuishi hapa duniani bila stress, amua kumcha Mungu. Na kumcha Mungu maana yake kuepukana na uovu, kumtii yeye siku zote na kumtumikia kwa bidii. Maombi ya siku ya leo, mwambie Mungu asante kwa kuniwezesha kulijua neno lako na ninaomba unisaidie kuliishi neno lako kwa uaminifu. Hongera sana, tumemaliza kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati. Na kutakia siku njema, tukutane kesho.